Katika uchambuzi wa video mpya ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa The One. Ni ngoma ambayo imetoka leo hii mida fulani ya saa 3 kamili. Yes, kitu cha kwanza ambacho sisi tumekiona humu ndani ni beat ya hiyo ngoma. Beat ya hiyo ngoma Diamond ameichukua kupitia ngoma ya King TD kutoka kule Namibia ambayo ngoma yake inaitwa One I Love. Pia Diamond alishirikishwa humo ndani. Na kitu cha pili ni verse namba 1 ambayo Diamond kaitumia katika ngoma yake hii mpya, ilitumika katika ngoma ya One I Love You ya kwake King TD ambayo Diamond mwenyewe pia aliimba katika hiyo ngoma. Na hii ngoma haikuhiti, haikufanya vizuri kabisa. Na hatuelewi King TD pamoja na Diamond Platnumz walikubaliana vipi, labda waliweza kuwa walikubaliana bwana unaweza kutumia au vipi, kwa sababu ngoma hii ya King TD kutoka kule Namibia alimshirikisha Diamond haikufanya vizuri kabisa. Kitu kingine ni the way Diamond alivyokuja tofauti. Tushamzoea Diamond Platnumz kutoa ngoma za club bang hapa kati, kutoa ngoma za kuchezeka sana, ngoma za club sana, lakini sasa hivi amekuja kitofauti, ametoa ngoma fulani ya kusikiliza, unacheza kidogo, pia imechangamka fulani. Kitu kingine ni the way video ilivyoshutiwa. Video imeshutiwa kiasili kabisa, imetangaza utalii wa ndani na imeshutiwa kule maeneo ya Tanga katika kisiwa cha Magoroto, kisiwa ambacho kimechimbwa tu, ya kimeonyesha utalii kabisa. Watu wa Kenya, wa Uganda wakiangalia hii ngoma lazima tutajiuliza hii ngoma imeshutiwa wapi? Mbona sehemu nzuri, mbona utalii ni mzuri? Kwa hiyo watagoogle ndani na pia watajua hii ngoma ni imeshutiwa eneo gani, na pia itasababisha wao pia kuja au kuvutiwa na hilo eneo pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Diamond amekifanya. Pia kingine katika video watu wameipenda kutokana na Diamond kuheshimu maadili ya Kitanzania, kwa sababu tushazoea video zake hapa kati wanawake kuwa kuvaa nusu utupu, lakini katika video hii hapa ni tofauti. Watu wamejistiri humu ndani, wanawake wamejistiri, wamevaa kiasili, ni kitu ambacho watu wengi wamependa katika hiyo video. Kitu kingine ni Diamond kutumia dansa wake wanne. Yes, tushazoea Diamond hapa katikati aliwakacha kabisa madansa wake, aliacha kabisa kuwatumia madansa wake, lakini katika hii video amewatumia dansa wake hao wanne wakiongozwa na Mose Iyobo, na pia wamependezesha video, wamecheza style fulani ambazo ni kali za Kiafrika na sijaona style yote ambayo mule ndani ya madansa wamekopi. Kitu kingine ni target ya Diamond kutoa ngoma. Yes, Diamond alitangaza kwamba atatoa ngoma wiki hii, wiki iliyopita, lakini mpaka jana Jumapili wiki inaisha Diamond hajatoa ngoma, ametoa leo. Unadhani ni kwa nini? Tunavyoona labda Diamond ameangalia upepo wa watu, ya sababu jana Jumapili ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka, umeona, na wiki iliyopita ilikuwa timu Alikiba Rockstar wametoa ngoma pamoja, Alikiba, Ommy Dimpoz pamoja na Chidi. Kwa hiyo pia aliona labda ningetoa ngoma naweza kuiboost hii au ningetoa ngoma iza kazimwa na hii, kwa hiyo akaamua tulie. Na Jumapili ukiangalia ilikuwa ni Pasaka, watu walikuwa wanafocus sana sikukuu, watu walikuwa wapo busy sana, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu watu kuview YouTube kuangalia ngoma ya Diamond, sababu ilikuwa pia kuna mechi za Uingereza. Kwa hiyo ilikuwa ni wiki fulani ambayo ipo imemfunga sana Diamond kutoa ngoma. Ndio maana akatoa leo pia Jumatatu, na akafanya target nzuri, kaangalia ni siku ambayo watu wengi leo hawajaenda kazini kwa sababu bado sikukuu inaendelea na ni sikukuu ya pili. Kwa hiyo imepoa poa kidogo ile kasi ya watu kununua nguo, watu kutoka toka out imepungua kwa sababu leo watu wametulia, na ndio maana akatoa mida ya saa 3 kamili, mida ambayo watu wengi siku za mapumziko wanapenda kuamka muda huo hapo. Kwa hiyo ndio maana pia target hii hapa Diamond ameshinda. Mpaka sasa hivi ngoma ina lisali moja ina viewers zaidi ya 65,000. Imagine, umeona target yake ilivyoshinda. Ndio maana watu wengi wanasema Diamond ananunua viewers, kumbe yeye anaendana na target. Pia tumechunguza, tumeona ngoma zake nyingi anatoa siku ya Ijumaa ambayo ni siku ambayo watu wanaamkia weekend. Umeona, anatoa siku ya Ijumaa saa 6 pale kamili usiku ambao watu wanaamkia weekend. Kwa hiyo ndio maana pia anashinda sana katika swala la viewers, na pia ukiangalia subscriber yake ni wengi sana. Kitu kingine katika hii ngoma tulichokiona ni nguo. Diamond amevaa nguo zaidi ya mara 7, amebadilisha katika hiyo ngoma, na kitu ambacho watu wengi wamekipenda. Amevaa jinsi fulani za zamani hivi ambazo pia imependezesha hiyo video, nguo fulani ambazo sio za kung'aa sana, ni classic but simple but classic. Yani ametoka vizuri sana, tofauti na tulivyomzoea kuvaa nguo za kung'aa sana, lakini amevaa kawaida, lakini inapendeza sana yani.